Watu wangu, kumbe walikuwa magaidi wa Bravo. I never knew. Lakini hata venye washtua huko kwa bahari ndani kadi, hey, in the middle of an ocean. Hata venye wanawashtua shtua, sijui oh, mnataka kufa, kwani mnataka kufa mkiwa young. Kumbe ni ukweli walikuwa magaidi wa Bravo. Na wamejua aje Bravo for the first time? Wamemjua aje kama si magaidi wake? Unajua kuna maswali bado najiuliza hadi saa hii, eh? Wamejua aje? Wamejua aje anaitwa Kanono? Alafu ni hard kuelewa hizi maneno. 'Cause kwa hii mission hawaja notify anyone ati wanaenda kwa hii mission. I guess ile pusi yenye mlikuwa mnaona kwa ile video ingine waliweka, I guess hiyo ilikuwa messenger. Sijui kama ni mimi tu peke yangu nafikiria hivyo. Hiyo pusi lazima ilikuwa messenger. 'Cause kumbe wanapanga kuwaua na kuwarusha kwa bahari. But Mungu ni nani? Hawezi waacha, hawezi waachilia, hawezi, imagine hawezi achilia watu wake. 'Cause remember, wanaenda kusave other lives. Wanaenda kusave watu wengine bado. Kumbuka hiyo side ingine ya bahari ndiko inaaminika eti baba ya Senior Dave ako na Jared. So iko yani wako in the middle of nowhere kwa sea, katikati ya sea ya ocean. I don't know what they are going to do, but at least they have someone who can pray. That is Riaga. Riaga can pray. Lakini please pray. Pray, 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 pray. Prayers only. Prayers only. Maombi peke yake ndo inaweza waokoa. Na wakiomba, I'm very sure watatokea wakiwa safe na watapata kenye walikuwa wanaendea kwa hiyo mission. I know the mission, it might be hard. Of course it is hard. Hata nyi wenyewe mnaona ni hard. But in prayers we believe Mungu atawafanyia kitu. Mungu atawaokoa. 'Cause enyewe unaweza kuwa unajua kuswim, but kwa hiyo ocean, it's hard. It's hard. Ati wanasema watawarusha mmoja mmoja. Haitawezekana. Watazingirwa na damu ya Yesu. Of course. Si walikuwa wameomba. Of course, Mungu atawazingira. Lazima Mungu atawazingira. Mission, it might be hard as it is, but watatokea. Watatokea. Ati hiyo boat ati imeharibika. Mi siamini kama imeharibika. Lazima kuna kitu wameifanya. Lazima kuna kitu wameifanya. Na hata wao wenyewe hawaogopi. Of course, tunajua wenye wanaendesha hizi boats wanajua kuswim vizuri. They know how to dive. But haimaanishi wafanyie watu wale wengine mambo mbaya. Haimaanishi waue watu. No. But we know God will. God is in control of everything that wana go through. Mungu anajua. Na Mungu alikuwa anajua before waende hiyo Malindi. Alikuwa anajua kenye chochote kitafanyika, alikuwa anajua. Hey, devil is a liar. Devil is a real liar. But we in God we believe watatokea na watapata baba ya Senior Dave na Jared. I'm very sure watampata. You guys make sure you subscribe. Make sure you like this video, leave a comment, tell me what you think about today's video. And for now, I'm out.